Bwana, habari gani, hali gani? Karibu sana Nyota Shine TV katika update mbalimbali za dunia, Afrika na Tanzania kwa ujumla. Kutoka Marekani, Jelly Roll amehubiri Yesu Kristo kwenye jukwaa kubwa la Grammy Awards, tukio la kushangaza na lenye kugusa mioyo iliyojitokeza katika tunzo za Grammy Awards pale msanii maarufu wa muziki wa country na hip hop Jelly Roll aliposimama mbele ya mamilioni ya watazamaji duniani na kumshuhudia Yesu Kristo waziwazi. Akipokea tunzo yake, Jelly Roll hakutumia jukwaa hilo kwa kujisifu wala kuzungumzia mafanikio yake pekee, bali alitumia kumsifu Mungu na kushuhudia jinsi Yesu alivyobadilisha maisha yake kabisa kabisa. Alisimulia kuwa alitoka katika maisha ya giza yaliyojaa maumivu, makosa na changamoto nyingi, lakini kupitia neema ya Mungu maisha yake yakageuka na kupata mwelekeo mpya. Msanii huyu alisema wazi kuwa Yesu ndiye aliyembadilisha tabia, mawazo na mwelekeo wa maisha yake, na kwamba pasipo Mungu asingekuwepo pale aliposimama leo. Alisisitiza kuwa hakuna mtu aliye mbali sana kiasi cha kushindwa kufikia na upendo wa Yesu, na kwamba wokovu ni kwa kila mtu. Ushuhuda wa Jelly Roll uliwagusa wengi na mitandao ya kijamii ikafunika ujumbe wa watu walioguswa na ujasiri wake wa kumtangaza Yesu Kristo katika jukwaa kubwa la burudani duniani. Tukio hilo linaendelea kuwa ushahidi hai kwamba Injili haina mipaka.
I know they're going to try to kick me off here, so just let me try to get this out. First of all, Jesus, I hear you and I'm listening, Lord. I am listening, Lord. Second of all, I want to thank my beautiful wife. I would have never changed my life without you. I'd have ended up dead or in jail. I'd have killed myself if it wasn't for you and Jesus. I thank you for that. I thank you for my label, Broken Bow. Country Radio, baby. What's up, dog? Oh, Republic, John Meneely, we did it, baby. There was a time in my life, you all, that I was broken. That's why I wrote this album. I didn't think I had a chance, you all. There was days that I thought the darkest things. I was a horrible human. There was a moment in my life that all I had was a Bible this big and a radio the same size and a 6 by 8 foot cell. And I believed that those two things could change my life. I believed that music had the power to change my life and God had the power to change my life. And I want to tell you all right now, Jesus is for everybody. Jesus is not owned by one political party. Jesus is not owned by no music label. Jesus is Jesus, and anybody can have a
Waimbaji wa muziki wa Injili duniani wamlilia Dr. Ron Kenoly, mmoja wa wanamuziki maarufu na viongozi wa ibada wa gospel ulimwenguni. Amefariki dunia tarehe 2 Februari 2026 akiwa na umri wa miaka 81. Kenoly alijulikana kwa nyimbo zake za ibada zilizowagusa mioyo ya mamia ya maelfu ya waumini na kufanikiwa kuibua shauku ya sifa kwa Mungu katika makanisa na mikutano ya ibada kote ulimwenguni. Alizaliwa Disemba 5, 1944 katika Conway, Kansas, Marekani, na maisha yake yote yalijikita katika kuimba na kuongoza ibada kwa ujumla. Kenoly alikuwa sio tu msanii bali pia kiongozi wa ibada, mwandishi wa nyimbo na mwalimu wa muziki wa kusifu na kuabudu, akipeperusha ujumbe wa matumaini kupitia talanta yake. Nyimbo zake kama Lift Him Up, God is Able na Sing Out with One Voice zimekuwa sehemu ya maisha ya ibada kwa makanisa mengi duniani na kuongezea shauku ya kumtukuza Mungu kwa mioyo imara. Dr. Kenoly pia alipata elimu ya juu iliyojumuisha shahada mbalimbali za muziki na huduma ya ibada, na kazi yake ilibanguliwa na kutambuliwa kwa mchango wake mkubwa katika muziki wa worship. Kulikuwa ni siku ya msiba kwa familia, wapenzi wa muziki wa ibada na jamii ya waumini wote ulimwenguni ambao wanamkumbuka kwa urithi wake wa kiroho na muziki ambao utagusa mioyo mwa wengi katika maisha na miaka mingi ijayo. Nyota Shine TV.
Endelea kupata update mbalimbali kutoka hapa hapa. Karibu sana. Mimi ni Bahati Jacob Simwiche. Endelea kuwa nasi. Subscribe channel yetu, like na comment na share.